Hii ni Ngosha TV, wapenzi watazamaji wa Ngosha TV, karibuni katika kipindi chenu hichi cha michezo na burudani. Michezo na burudani mezani hapa ina listi nzima Premier League ya Vodacom Premier League, TFF chama cha soka cha Tanzania kimeweza kudondosha ratiba ya kwanza ya mzunguko wa kwanza wa hizi mechi za Vodacom Premier League 2020 2021. Ratiba iko mezani kabisa, timu zote zimeshajua mechi ya kwanza wanaanzia wapi, ugenini, nyumbani, ishajulikana hapa na ratiba yote iko hapa Ngosha TV. Kama bado hujasubscribe, neno zuri hizo subscribe, twende na michezo yote hapa na Ngosha TV. Nakupa hapa ratiba ya mechi za kwanza za Vodacom Premier League. TFF, chama cha soka cha Tanzania kimeweza kuweka ratiba mezani kabisa ya mwaka 2020 2021, ambao ratiba mzunguko wa kwanza hiyo ya mechi za kwanza itapoanza. Itaanza tarehe ni 6 mwezi wa 9 mwaka 2020 ndio itakuwa inaanza kabisa ligi ya Tanzania, Vodacom Premier League. Tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020 tutaanza kule wale Namungo hawa waliocheza fainali na Simba Sports Club, hawa ndio watakuwa kwanza kule dimba lao la nyumbani katika uwanja wa Majaliwa pale Majaliwa saa 8 mchana tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020 wanawakaribisha Coastal Union, vijana kutoka Tanga kule wanaenda kucheza mechi kule na Namungo. Hiyo itakuwa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020 saa 8 mchana katika dimba la Majaliwa kule ni Namungo FC versus Coastal Union. Biashara kule Musoma na yeye tarehe hiyo hiyo 6 mwezi wa 9 mwaka 2020 Biashara kutoka Musoma wanakuwa wanawakaribisha Wagwambi na FC, vijana waliopanda msimu huu, msimu kwao ni mpya kabisa wa vijana wa Gwambi na FC chini ya kocha wao huyo ni aliyekuwa kocha wa Yanga, huyo ni Mwinyi Zahera. Gwambi na FC wenyewe wataanzia ugenini, ni wanapanda kule mpaka Musoma kuwafuata Biashara United tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020 saa 10 kamili jioni katika dimba la Karume pale Gwambi na FC anakaribishwa na Biashara United. Tukitoka kule katikati ya jiji Dodoma, jiji Dodoma FC tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020 Dodoma versus Mwadui. Dodoma wakiwa na wenyewe ni wapya kabisa katika hii Vodacom Premier League, wakiwa wamepanda daraja na wenzao Gwambi na FC pamoja na Yefu hawa. Hawa sasa Dodoma Jiji wanamkaribisha Mwadui kutoka Shinyanga, mchimba almasi huyu, wanatua pale katika katikati ya jiji la Dodoma kwenda kutetemesha pale kupambana na Dodoma wa vijana waliopanda ligi msimu huu. Dodoma FC anakuwa anamkaribisha Mwadui katika dimba la Jamhuri pale ni tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020. EFFC wanamkaribisha bingwa huyo Simba Sports Club. EFC vijana na wenyewe wamepanda msimu huu tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020. EF akiwa katika dimba lake la nyumbani Sokoine pale Mbeya anamkaribisha bingwa huyo wa Tanzania Simba Sports Club, anadondoka pale kwenda kunguruma katika jiji la Mbeya. Itakuwa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020 Simba Sports Club anadondoka katika jiji la Mbeya. Hii ni michezo na burudani nakuletea hapa kupitia Ngosha TV. Kama bado hujasubscribe basi neno zuri hilo bonyeza subscribe, twende pamoja kabisa na michezo hii. Tunaendelea na ligi ya Tanzania. TFF imeshadondosha ligi hii ya Tanzania, Vodacom Premier League, na mechi nakupa mechi za kwanza kabisa hizi, nani atakuwa ugenini, nani anakuwa nyumbani hapa. Nimeshakupa wote hapa. Nimeanza na Namungo FC anamkaribisha Coastal Union, ni kule katika uwanja wa Majaliwa, Namungo anakuwa nyumbani kabisa. Biashara akiwa Shinyanga katika dimba lake lile la Karume atamkaribisha Gwambi na vijana kutoka katika jiji la Mwanza walioiokoa jiji la Mwanza baada ya timu zao kushuka. Hawa ni Alliance, vijana kutoka kule katika skuli za Alliance kuporomoka na kutupwa nje na wenzao wakatambao kutoka Sabasaba kule kupoteza kabisa jiji la Mwanza kuyumba kukosa timu, lakini Gwambi na FC imekuja kuliokoa jiji hilo. Sasa Gwambi na wanarusha karata yao kule Musoma kumfata Biashara. Itakuwa tarehe 6 mwezi wa 9 ni mwaka 2020 saa 10 kamili jioni katika dimba la Karume pale Biashara United versus Gwambi na FC chini ya kocha huyo Mwinyi Zahera. Dodoma FC Watakuwa pale katika katikati ya mji wa Tanzania, wanamkaribisha wachimba almasi kutoka Mwadui. Mwadui FC anakwenda katika dimba la Jamhuri. Hiyo itakuwa saa 10 kamili jioni siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020. EF FC vijana kutoka Mbeya kule wakiwa wamepanda daraja kwa kumtupa nje Mbao FC, na wenyewe ndio wanaanza na karata yao ya kwanza, wanamkaribisha bingwa mtetezi huyo wa msimu 2019 2020 Simba Sports Club anatua pale katika jiji la Mbeya. Hiyo itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020. Mtibwa Sugar wakata miwa kutoka kule Morogoro wenyewe tarehe 6 hiyo hiyo watakuwa katika dimba hilo la CCM Gairo, wanamkaribisha huyu Ruvu Shooting chini ya msemaji wao mkuu yo Masau Bwire, wanaenda pale kumkabili Mtibwa Sugar katika dimba lake la CCM Gairo. Dar es Salaam Yanga Afrika tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020 anamkaribisha Polisi Tanzania katika dimba la Mkapa pale Dar es Salaam. Itakuwa saa 1 kamili usiku. Game itapigwa usiku kabisa katika dimba la Mkapa pale. Ni Dar es Salaam Yanga Afrika inamkaribisha huyu Tanzania Prison, huku ikiwa na kocha wake mpya huko akiwa anatoka Kongo kule. Tayari Dar es Salaam Yanga Afrika wameshasimama, wanasema sasa msimu huu ni wa kwao, watu wajipange. Hiyo itakuwa tarehe 6 ndo anaanza kurusha karata yake ya kwanza akimkabili huyu Tanzania Prison. Tarehe 7 sasa hiyo itakuwa ni KMC au FC wakimkaribisha Mbeya City. Hii itakuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Vijana kutoka Kinondoni Dar es Salaam pale watakuwa katika dimba lao la Uhuru pale wakimkaribisha Mbeya City, vijana kutoka katika jiji la Mbeya hawa baada ya kuponea wenyewe chupuchupu hawa katika kushuka daraja, sasa wamekamilika, wanarudi kivingine. Sasa wanasema sasa msimu huu hawatakuwa kwenye zile tena maji ya shingo. KMC FC anamkaribisha Mbeya City tarehe 7 mwezi wa 9 saa 8 kamili mchana katika dimba la Uhuru, ndio game hii itapigwa pale Dar es Salaam. Tarehe 7 hiyo hiyo kule Kagera, Kagera Sugar anamkaribisha JKT Tanzania. Hiyo itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 9 saa 10 kamili jioni katika dimba la Kaitaba pale Bukoba. Hapa Kagera Sugar atamkaribisha JKT Tanzania. Hii ligi kuu ya Tanzania msimu wa mwaka 2020 2021 pazia linafunguliwa kabisa. Hiyo itakuwa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020 huku Azam FC wanalambalamba kutoka katika Chamanzi kule watakuwa katika dimba lao la Azam Complex wakimkaribisha Polisi Tanzania. Hii itakuwa tarehe 7 mwezi huu wa 9 mwaka 2020. Hii ni Vodacom Premier League, dirisha linafunguliwa msimu wa mwaka 2020 2021, dirisha linafunguliwa kabisa ili la Vodacom Premier League, na watu tayari wanaisubiri kwa hamu kabisa hii Vodacom Premier League. Tunasubiri nini tutachoona hapo katika ligi ya Vodacom Premier League. Huku Dar es Salaam huko Simba Sports Club mabingwa wa Tanzania wakiwa tayari wenyewe wakiwa tayari wameshajimwambafai na kuweka kurasa mbele za wachezaji wao wa kigeni 10 tu. Wamesema chama cha soka cha TFF kimetoa ratiba cha kusema wachezaji wa kimataifa wanaotakiwa kuwa 10 tu. Klabu yoyote yenye uwezo basi isajili wachezaji 10 tu. Klabu yenye pesa nyingi Tanzania zile mabingwa hao wakiwa wamechukua msimu uliopita wa mwaka 2019 2020 Simba Sports Club wameweza wenyewe kuwa wa kwanza kabisa Tanzania kuweka listi yao ya wachezaji 10, na ikiwaambia TFF Simba Sports Club imemaliza wachezaji wake 10 na kuweka hadharani kabisa hapa. Ngosha TV nakupa listi yote iliyopatikana mezani hapa ya Simba Sports Club kwa sababu yenyewe ndio ya kwanza kuweka wachezaji wake 10. Namba 1 kwa Simba Sports Club, mchezaji wa kigeni huyu ni Chris Mugalu, striker huyu Chris Mugalu, striker mpya kabisa huyu aliyesajiliwa msimu huu na Simba Sports Club. Mchezaji wa kwanza kawa huyo ni Chris Mugalu. Namba 2 ni Meddie Kagere, huyu alikuwepo msimu uliopita wa mwaka 2019 2000.
20 na ndio mfungaji bora wa Tanzania ni Meddie Kagere, striker huyu kutoka katika nchi ya Rwanda. Meddie Kagere kawa wa pili hapo. Watatu ni Pascal Wawa. Pascal Wawa mchezaji kutoka katika taifa la Cote d'Ivoire, Ivory Coast, huyu kawa mchezaji wa tatu wa Simba Sports Club kuwekwa pale kwamba huyu wa kigeni wa tatu wetu ni Pascal Wawa. Mchezaji wa nne wa Simba Sports Club aliyowekwa hadharani hapo ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka huyu, mchezaji bora Tanzania msimu wa mwaka 2019 2020 ni Clatous Chota Chama, mchezaji wa nne kutajwa na Simba Sports Club. Mchezaji wa tano aliyetajwa na Simba Sports Club msimu wa mwaka 2020 2021 ni Francis Kahata, mchezaji kutoka katika taifa la Kenya, huyu naye akiwa ameorodheshwa moja kwa moja kwenda kushiriki mashindano ya Simba Sports Club ya klabu bingwa Afrika. Huku mchezaji wa sita ni Larry Bwalya, huyu mchezaji mpya kabisa wa Simba Sports Club anayokwenda kuitumikia msimu huu wa mwaka 2020 2021 ni Larry Bwalya, mchezaji kutoka katika taifa la Zambia. Mchezaji aliyefuata hapa ni mwingine ni Josh Onyango, beki mahiri kabisa, huyu kanunuliwa kutoka katika timu ya Gor Mahia, ni mpya kabisa katika timu ya Simba Sports Club, naye anakwenda kuitumikia Simba Sports Club msimu wa mwaka 2020 2021. Mchezaji wa nane kwenda kuitumikia hii Simba Sports Club kuwekwa hadharani hapa ni Luis Nixon Konde Boy, mchezaji kawa wa nane, mchezaji kutoka katika taifa la Msumbiji. Huku mchezaji wa tisa akiwa ni yule yule aliyetikisa Tanzania wiki karibu tatu zilizopita, ni mchezaji huyu ni Bernard Morrison, fundi wa kutembea juu ya mpira huyu, naye kawa mchezaji wa tisa kuorodheshwa na Simba Sports Club. Huku mchezaji wa 10 akiwa ni Jason Fraga, mchezaji anayetoka katika bara la mbali kabisa huko ni bara la Amerika ya Kusini katika nchi ya Brazil. Huyu ni Jason Fraga akawa mchezaji wa timu ya Simba Sports Club kuorodheshwa katika msimu wa mwaka 2020 2021. Mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapa ndio nilikuwa nakuletea hapa sakata hili la ligi kuu ya Tanzania msimu wa mwaka 2020 2021, TFF, chama cha soka cha Tanzania kikiwa tayari kimeshaweka orodha hiyo ya mechi za kwanza hizo nimekutajia hapa, za kwanza, mechi za kwanza za msimu wa huu mwaka 2020 2021, mechi za kwanza zote nimeshakutajia hapo, nani yuko nyumbani, nani yuko ugenini. Basi tusubiri tarehe hiyo, ni tarehe ni 6 mwezi wa 9 mwaka 2020 ndio tunaanza kupata burudani hiyo. Tusubiri tuone nani anakwenda kuwa bingwa. Basi hapo ni kitendo cha kusubiri tuone. Huku katika sakata hiyo ratiba ya TFF ikiwa imeshawataja watani wa jadi Simba na Yanga dabi, Dar es Salaam dabi hiyo, Simba na Yanga watakwenda kukipiga, itakuwa ni tarehe hiyo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2020. Dabi ya kwanza Dar es Salaam dabi, tunaanza kuona nani hapo, nani kasajili, nani akusajili. Basi itakuwa ni tarehe 18 tutapokutana hapo kati ya Simba versus Dar es Salaam Yanga Africa, ndipo hapo tutajua nani mbabe. Ni tarehe 18 hiyo, kumbuka hapo mwezi wa 10 ndio tutakuwa tunakutana katika game hiyo. Game itakuwa kwa Mkapa hiyo, ndio tutakwenda kuishuhudia game ya watani wa jadi hao Dar es Salaam dabi. Huku Yanga yaanza na Tonombe Kisinda, au ni wachezaji mahiri wa Yanga wa kigeni, na huku na Dar es Salaam Yanga tukigusia na yenyewe katika wachezaji wake wa kigeni, japo bado haijakamilisha wote 10 kama Simba Sports Club. Simba yenyewe imeshakamilisha wote 10, ndio maana imetoa hadharani, huku Yanga tayari na Tonombe na Kisinda wakiwa wameshatua Dar es Salaam Yanga Africa. Tunasubiri na yenyewe leo yao ikamilike hapo. Basi hapa Ngosha TV inakuchapia ratiba ya Yanga na yenyewe wachezaji wao 10 ni hawa hapo. Basi mpenzi mtazamaji, nilikuwa nakuletea burudani ya michezo na burudani katika kipindi chako hichi cha Ngosha TV. Kuwa nayo karibu, wewe fuatilia hapo, weza kubonyeza neno subscribe, basi unakuwa umemaliza shughuli kabisa, unasiosubiri ni kuletewa mambo tu hapo kwenye kiganja chako. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.